Chizi, usilete uchizi, mimi mwenyewe chizi. Ulivyokuja kuomba ulikuja mikono nyuma. Sasa hivi ushatunisha ndevu tena zinawakawaka, sasa hivi unaanza kujifanya wewe fahari, si ndio manake?
Hamna blaza, mbona siku zote nakuzingatia?
Sio hamna. Sio siku zote. Aya, kwa nini leo ukose? Kwa nini leo ukose?
Leo lodi kulikuwa kugumu, maana bosi nimeshamzingatia kipengele chake.
Kwa hiyo wewe umepata hesabu, hela yangu mimi umekosa, si ndio manake? Ah, mimi nikale wapi? Ah, nakuuliza mimi nikale wapi? Ah, nyanyuka acha funguo. Hapo serious, nyanyuka acha funguo.
Sasa blaza, hivyo tutakuwa tufiki.
Nyanyuka acha funguo. Wewe vipi unakuja kujiona mtu wa maana? Sasa mimi nawatafuta watu wenye shida na kazi nawapa hii bajaji.
Kweli blaza, siku moja tu inakuwa mieyusho hivi.
Sio siku moja wewe umefanya ufahari wa kipumbavu. Kwa nini mimi nikose hesabu yangu eti unaenda kumpa bosi? Kwa nini mimi hesabu yangu nikose? Ah, mimi nikale wapi? Mimi nikale wapi?
Basi fresh, baki nayo.
Sio fresh, hata ukiongea hivyo sijifikiria labda mimi nitakuachia bwege wewe. Uozi ni wapo watu kibao.
Kwani shida nini? Mbona mmepigizana kelele barabarani?
Yaani shida ni bajaji. Yeye alikuwa kama dalali. Yeye ndo kaniconnect mchongo kwa bosi.
Ah.
Sasa hela ya bosi nikipata na yeye huwa namzingatiaga kidogo.
Eh.
Sasa leo nimekwama kumzingatia hela yake, ndio imekuwa zogo lote.
Wewe samahani, wewe una leseni?
Leseni ninayo mpaka cheti.
Sasa fanya kitu kimoja. Mimi kuna watu wanaitwa Amo Foundation. Hawa watu wanasaidia vijana ambao wana mapambano, ambao wanataka kufikia ndoto zao. Kama shida ni hiyo tu kwamba wewe unaweza ukafanya kazi, lakini yeye ameamua kukunyang'anya kwa sababu hujampa pesa yake ya udalali.
Ya mimi kazi nafanya.
Mimi naweza nikakuconnect, wakaja wakafanya survey kuona kwamba hicho unachokitaka ni kweli unakihitaji, watakupa bajaji, utakuwa unafanya kazi kama kawaida na utatimiza malengo yako. Kuna mwanamama tu ambaye yupo mpambanaji anaitwa Amina Good ambaye ameamua kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo nadhani hilo litakuwa halina shaka kabisa.
Wewe unataka kumfadhili? Unataka kumfadhili? Afadhiliki. Bora umfadhili punda, binadamu ana mauzi, nakwambia kweli afadhiliki. Huyo afadhiliki.
Kaka, tuko tunazungumza huku nimekuacha kule.
Mimi nimemfadhili hii bajaji, nimeenda kuongea mimi na bosi apewe bajaji na kila anapopeleka hesabu mimi anige 7,000.
Basi samahani, tunachokuomba, mimi nimeshakuelewa. Sisi tushaelewana.
Kaka wewe umjui, mimi namjua mimi, wewe huyu mjui.
Hebu endelea.
Hata kuja kukutia shoti, hata kuja kukutia shoti, mimi nakuharibia kokote, nakuharibia. Nakwambia ukweli.
Hatuishi hivyo maisha ya kweli.
Kwanza unamjua, wewe unamjua huyu?
Wewe.
Hawa umeona hawa fuga ndevu hao. Wewe usijione kafuga ndevu kama wewe ukajua mwenzio.
Oya.
Hao wanaombaga hawa. Nakwambia ukweli hao wanaombaga. Mtu usiyemjua kaa naye mbali.
Blaza, tuachane nayo tuendelee.
Sio tuachane naye. Haya, nenda na mtu usiyemjua akutoe figo alafu uone kama kuna Haya, zungumzeni jamani, zungumzeni.